Unatakaje? Na wewe zima kamera.
Kubali kama unamjua.
Anisikilize. Ah, no, sikia. Sikia.
Kubali kama unamjua.
Hebu acha hizo basi.
Kubali kama unamjua.
Hebu niachie.
Wewe atakuja kuchomolea.
Kwanza langu mwizi au sio?
Niachie. Mimi sio mwizi.
Sasa
Hebu niachie.
sister,
Sasa nini lakini?
Sasa
sister, sikiliza kwanza.
sikia, njoo kwanza, njoo kwanza.
Hebu niachie.
Sikiliza kwanza basi.
Njoo tu.
Simjui mnataka nini?
Anapiga.
Yeah.
Eh, kwa ishafika.
Pokea, pokea, pokea. Ah, pokea kwanza, msikize yuko wapi?
Hello.
Mkoa mimi nimefika huko.
Ah, ngoja ni. Uko juu au?
Niko huko juu.
Umeona?
Ngoja nikuangalie.
Sikia sasa. Wasikia? Oh, rudi. Sikia, umeona?
Mbona kama sikuoni?
Sehemu gani?
Uko sehemu gani?
Toka kabisa kule, toka kabisa kule.
Ah, okay, nishakuona, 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 nishakuona.
Wewe nenda kabisa kule. Nenda kabisa kule. Alafu ukimwona tuambie. Umeona?
Eh, nakuja.
Umeona? Tondoke, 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 tondoke. Tondoke. Cameraman njoo jifiche, jifiche. Jifiche wapi ujue? Jifiche pale. Njoo, njoo.
Mambo mzima?
Fodi njoo.
Ah, uko poa kabisa. Sasa tunakupigia sana simu yani.
Wewe ingia pale.
Tunakusikiza bwana, leo tumekuharibia kazi ulipo. Pole. Ah. Tajiri.
Oya, inakuwaje sister? Shwari. Kama kaa. Sabra. Uko poa lakini. Karibu bwana. Mimi nimefurahi sana kukuona. Dada Sabra. Sabra mrefu kama sisi jamani. Ila Sabra mbona sura yake sio ngeni. Tushakutana au sio?
Mbona mnanishuti basi?
Ha?
Mbona mnanishuti?
Ah, sasa sisi tumekwambia huwa tunafanyaga shooting ndio maana tumekuita kwenye masuala ya nguo. Kwa
Mngenishuti wakati naonyesha tu nguo.
sasa usiogope, kwa nini tunazungumza tu bwana.
Sio sasa hivi. Hao watu wenyewe wako wapi?
Wanakuja sasa, ndio maana sisi tu tumekupokea afu na wao ndo wanakuja tunazungumza.
Muda.
Ila sura yako sio ngeni, mimi nakukumbuka. Na wewe bila shaka unanikumbuka. Sema so shida. Mimi simekwambia mji nimeumaliza au kaka. Eh?
Kweli mwanangu, kweli.
Hey.
Kamaliza kaka.
Vipi lakini dadangu?
Fresh. Mbona
Mbona kama hujiamini?
siwaelewi? Naona kamera, watu wengi siwaelewi.
Jiamini bwana. Jiamini bwana, sisi tuko sawa.
Wewe jiamini, wewe unaogopa nini? Kama mtu mwenyewe toro kama sisi unaogopa nini sasa?
Hiyo kazi wapi?
Ah, kazi ipo. Kazi ipo dadangu.
Kazi ipo, kazi imetulia, kazi imesimama.
Ya, ila mimi nikuombe tu kitu kimoja.
Mwezi kabisa.
Ehe, kwanza samahani. Samahani kwa sababu ulikuwa pengine kuna jambo ulikuwa unafanya ila umekuja kuonana na sisi. Taa zinawaka afu zinazima.
Kuna tena pale juu.
Ehe, sasa cha kufanya mwanangu, sisi tumekuita tunaomba tuzungumze. Unasoma? Kuna jambo tu hapa nataka tuongee tuliweke sawa. Ikiwezekanika kulipata suluhu, tuipate suluhu yake.
Ndio.
Hayo masuala ya nguo yako vile yako pale pale.
Mhm.
Jambo gani?
Ni vitu vya kuzungumza tu, yani vitu vya kuzungumza.
Mngezima kwanza kamera.
Ah, tunazima tu si kawaida. Au ndio tunazoea la biashara labda.
Sasa tuseme
Mzima kamera.
hamna bwana, si hatupo kwa ajili ya kukuchallenge, sawa? Tupo kwa ajili ya kuzungumza. Pengine isije kawa anaogopa, maana mimi ananikumbuka. Sije kawa anaogopa, anajua nimemuita hapa kuna surprise labda ya mimi nimekuita tuzungumze, tushaanza kwa usiogope, kuwa na amani.
Niko sawa.
Au sio? Kwani unahisi ni nini labda?
Sisi chochote.
Kama unaogopa.
Hawezi chochote. Sasa mbona unaogopa sasa kama huwezi chochote?
Ah, sikia kwanza.
Sasa subiri kwanza. Mrudishe, mrudishe, mrudishe. Mrudishe. Sikia. Wewe dada.
Njoo ndio hapa. Aje.
Wewe dada, sikia, njoo, njoo tuzungumze, sikia.
Tuzungumze hapa hapa hapa.
Njoo hapa hapa juu, njoo hapa juu. Njoo hapo. Sikia, tunazungumza. Sasa unakimbia wapi? Unakimbia wapi?
Anahitaji kuondoka.
Kwa nini unakimbia?
Anahitaji kuondoka.
Sasa kwa nini unakimbia?
Nyie mmenitia nini hapa?
Ngwange kwa mimi nimekwambia hivi. Nimekuita tuzungumze. Sasa wewe unataka kukimbilia nini?
Nyie kuzungumza ndio tunazungumza nini?
Sasa tunaongea tu. Kwa nini unakimbia?
Mimi nataka kuondoka.
Kinachokukimbiza nini?
Biashara zangu nimeziacha huko, nataka niziwahi.
Anataka nijue kwa nini unataka kukimbia?
Kwa sababu nataka kuondoka.
Sababu unataka kuondoka. Mshikaji wa mfahamu.
Simfahamu.
Sasa umemwona umekimbia.
Sijamuona yeye nikakimbia.
Tajiri njoo mwanangu.
Yaani umemuona mshikaji, umesema he, umekimbia. Alafu unasema umfahamu. Kwa nini umekimbia?
Nahitaji kuondoka. Simfahamu na nataka kuondoka.
Sasa unifahamu mimi.
Sikufahamu.
Leo unijui mimi Sabla, si ndio?
Sikujui jamani, wewe mimi naweza kufahamu huyu mtu? Hebu niangalie, naweza kumfahamu huyu mtu?
Dadangu, sikia,
Brother,
sikia. Sikia, no.
usifanye hivyo brother, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Blaza, sikia. Simpigi, no.
Ndio mlichoniitia
Tumekubaliana kwamba ukimya.
Tunazungumza, tunazungumza.
kunipotezea muda.
Tulia.
Sabla mimi leo nifahamu Sabla mimi.
Eh? Mnakuja kuniishia kitu gani hivi mnanipotezea muda?
Tunazungumza. Tunazungumza. Bro, shusha jazba, shansoma, shusha jazba.
Usipanic bana. Usipanic.
Hapa tunazungumza dadangu.
Tushaongea vizuri, usipanic.
Hatupigani, shansoma. Tupo hapa tunaleka. Wewe tuambie tu mshikaji unamfahamu au umfahamu?
Nimeshaambia simfahamu.
Mimi sio chizi, mimi sio chizi ndugu zangu, mimi sio chizi, mimi kwa nilikuelekeza, mimi sio chizi.
Mimi ukiniangalia naweza nafahamiana na huyu mtu? Sifahamiani naye. Tulazimishane bana.
Sikia nikwambie dadangu, sisi tumeenda mpaka mlikokuwa mnakaa kule wapi sijui, tumefika mpaka kwenye ile nyumba. Shansoma. Kwa kifupi sisi story nzima inayokuhusu wewe sisi tunaijua. Sasa ukisema mshikaji umfahamu unakuwa na feli bwana.
Simjui. Msinilazimishe kufahamiana na mtu ambaye simfahamu. Sawa kaka. Afu ulichoniitia hakina maana. Nahitaji kuondoka.
Hem, sikia kwanza. Kaka, tumekosea mtu?
Sabla, mimi unijue leo, si ndio?
Sikujui.
Dadangu, haya maisha ujue.
Nashukuru.
Haya maisha. Sikia nikwambie. Umemkosea sana msela ujue.
Kama zile pesa mimi nilihangaika mimi kuzipata, wewe umekuja kuzichukua kirahisi.
Umemkosea sana.
Pesa zipi? Una hela gani? Yaani una hela gani?
Sikia, hold no. Sikia, no, usipigane.
Tulia bwana, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo, usipanic bwana, usipanic.
No, sikia.
Ana hela gani?
Mimi naona kama
Wewe una hela gani?
Sikia, no.
kabisa, ndio maana
Sikia.
Huyo ana hela gani? Hebu niangalieni kwanza, afu mniambie huyu ana hela gani?
Nisikilize dadangu. Huko nyuma sisi hatukuwepo.
Ndio msijaji sasa hivi kama mkwepo. Nahitaji
Sikia, nataka sisi tunataka tujue tu situation. No, tunazungumza usiondoke.
mnachukua nitulie muda.
Sabra, umetulia kwanza basi tuongee.
Tatizo muda.
Sikia, tunaongea
Sabra.
Kaka, hebu samahani basi naomba niondoke.
kwanza. Tunaongea, utaondoka.
Sabra tulia.
Nahitaji kuondoka.
Utaondoka ndio.
Sabra.
Sisi tunaongea.
Sabra tulia kwanza.
Hebu niache nyie
Tulie kwanza Sabra.
Hebu shika hapo chini, mshika hapo chini.
watoto vipi?
Tunaongea.
Yaani naongea na nini nyie kama mtu simfahamu tunaongea nini?
Shuka hapo, mshika hapo chini. Shuka hapo chini.
Kwa kabisa wewe umjui.
Shuka hapo.
Tunaongea.
Hivi mbona nini sasa? Nimeshaambia simjui, mnataka nini? Mnataka nini? Nishasema simfahamu, sina hela yake nilokula simjui.
Labda mshikaji asogee karibu bwana.
Sasa nini mnalazimisha tu niondoke?
Mshikaji asogee karibu.
Nisikize kwamba kitu kimoja dadangu.
Hebu angalie.
Sisi ni watu wazima na tuna akili timamu. Sisi usituletee maigizo dadangu. Mpaka tunatoka huku tunamuulizia Sabla, mpaka tunakuja. Sikia, sister, acha hizo basi.
Sasa nini lakini kaka?
Acha hizo. Sawa, mshikaji umemweza, mjanja wewe. Ila sio kiivo dadangu, haya maisha tu.
Haya maisha sawa.
Shansoma. Tumekuja mpaka unapokaa, tumeelekeza, tumepewa namba zako, tumekupata na wewe ni Sabla.
Kwa hiyo
Bora tungempata mtu ambaye sio Sabla tungesema tumekosea mtu.
Ah.
Mshikaji huyu hapa sio kama chizi, anaelewa kila kitu. Unasema umjui.
nyie mnajuaje mimi nafahamiana na wewe? Sifahamiani naye, nishawaambia simjui. Mnataka nini tena?
Kwa hiyo umemtapeli hela zake afu pia umjui.
Sijamtapeli na pia simfahamu. Nimemaliza, afu naombeni kuondoka.
Wewe ulikuwa ufanyi kazi KF before.
Kaka,
Yaani kapiga hela alafu na lile geto pia kalirudia.
jamani, nahitaji kuondoka. Sihitaji mazungumzo mengine.
Yaani dada yangu, sikia ngwambie. Usijifanye mjanja dada yangu. Haya maisha hayana mwenyewe. Sawa, ulichofaidika nacho pengine umefaidika nacho, umechukua hela za mshikaji milioni 5, sijui na vitu kwa kununulia ndani, umeenda umefanya mazingira yako, wewe unahisi umepata faida, lakini dadangu, katika maisha vitu vya dhuluma huwa havidumu, mimi nakwambia.
Sawa.
Shansoma, mshikaji umemkosea sana.
Sijamkosea, namkosea mtu usiyefahamu.
Ashumu ametoka huko amefiwa, shansoma, amepitia situation zote ngumu, na wewe umekuja kumtapeli
Bado namfahamu wewe.
Yaani nasikia tu mnanipigia makelele.
mshikaji.
Yaani nasikia makelele tu sielewi.
Kwa hiyo mjui mshikaji.
Simjui.
Ana roho ngumu, manzi haendani na uzuri wake kabisa.
Ah, dada ana roho mbaya sana.
Sister.
Yaani dada yangu mimi nikikuangalia, sikia.
Kwa mimi nilijua atakuja manzi fulani na sura ngumu kinoma.
Hivi unajua yani alivyo hata afanyia hata na utapeli rafiki.
Baada mbona
Na nyinyi mkiangalia mimi nafanana kwa na mtu kama huyo.
inawezekana labda unaweza kumuona haendani na wewe, lakini hela yake iliendana na wewe.
Haiwezekani. Mnanishuti. Unajua mnanishuti.
Shida ni lake linaendana na wewe.
Sikia, tunakushuti ndio.
Hela.
Hela yake
Tunakushuti.
Mimi hapa sina hela na sina hela yake.
iliendana na wewe.
Na simfahamu.
Sema nini madam, TRA watakuandama kinoma TRA.
Hamna shida.
Yaani TRA watakuandama.
Sikiza.
Sasa nini?
Yaani umemfanyia mwanetu.
Sikia, sikia.
Yaani kama vile mmedhulumiwa nyie vile.
Ya. Kwa sababu ni mwanetu, familia mjini.
Ah, kwa sababu umemdhulumu umeona poa.
Hii familia.
Sijamdhulumu. Simjui.
Umesikia anachokisema? Eti yani kama mmedhulumiwa nyie.
Sababu kama
Kwa sababu umemdhulumu huyu unaona fresh, au sio?
Kwa maana ulipiga. Ndio.
Naombeni niondoke.
Kwa kwamba mwamba hana ushahidi.
Muda umeenda.
Ndio umeamua kufanya mazingira.
Muda umeenda.
wanawake hamna, wanawake hapana.
Sikia dadangu, mimi nataka ni kitu kimoja tu tusaidie.
Hebu kubali kama unamjua msela.
Simjui.
Kubali tu.
Simfahamu.
Mume wake anamjua lakini.
Sikia, hawa bana naogopa kuongea mbele ya kamera. Tuzime kamera.
Sababu mume wake alimkuta ghetto mshikaji.
Tuzime kamera.
Jamani, hebu naombeni niondoke. Nini lakini?
Yaani dadangu, sikia kwambie.
Ndio mimi siwezi kumfananisha.
Kwa muonekano,
Umechanganya labda, sio mimi.
Sabla mimi leo nakufananisha, si ndio?
sikiliza. Kwa muonekano wako dada yangu.
Umenifananisha.
Kwa muonekano wako na kitu ambacho ulichokifanya, sijategemea kukutana na dada wa design yako. Yaani kwa muonekano wako unaonekana dada fulani mstaarabu, ila umefanya tukio la kinyama sana.
Basi naomba niondoke. Naomba niondoke.
Umemtapeli mshikaji, umemchukulia wakuja.
Kwa yaani sasa mimi ndio situation siwajibu
Nisikilize nikwambie, nisikilize.
Lengo ni kukuelekeza.
chochote, mtabaki mnaongea nyinyi.
Umemfanya
Yaani lengo ni kukuelekeza.
Simfahamu.
sisi lengo letu kukuelekeza. Hatujaja kukudai zile hela kwa sababu huko nyuma sisi hatukuwepo, ila tumekuja tu kukuelekeza kwamba ulichokifanya usimuone mshikaji huyu hapa fala, wewe umechukua hela zake na hana cha kukufanya.
Na umekimbia.
Leo unaweza ukamwona mjinga, lakini kesho na kesho kutwa atakuja kuwa mjanja huyo. Alafu utakuja kuja kujutia. Muogope sana mtu anaishi na kisasi kwenye moyo wake dadangu.
Kaka, unaweza kuniachia?
Chanson. Huyu itakuja kwa sija nikwambie, nyinyi kwenye mikoa mingine huko mnarogwa, mnauliwa. Chanson.
Yaani mshikaji ana roho nzuri kinoma.
Mwana mshikaji huyo, wewe umemtapeli mshikaji, unamuona mnyonge. Ila siku zinasogea. Yuko mjini hapa hapa, hebu ashumu. Wewe umechukua hela zake unafanya biashara zako, wewe muangalie mshikaji. Anaishi maisha gani?
Yaani mimi nataka.
Tumekuja na dola yake na tu anauza makopo. Wewe unaenjoy tena uko Sinza.
Mshikaji anauza makopo afu una hela zake Sinza.
Yaani duka lina kiyoyozi yani uko Sinza uongo.
Una hela zake. Hivi wewe dada yangu unafanya biashara. Jamani, hebu muangalieni huyu mtu jamani.
Hata aendani hata na alipo.
Shuti kwa tabia zako. Unataka tufanye.
Yaani ungetoa ushirikiano mimi sikuposti.
Yaani kwa tabia ulizonazo lazima
Toa ushirikiano mimi nisiposti.
Toi, yaani sitoi.
Sister ushazingua, sister kashazingua.
Na msinishuti. Kaka, zima kamera kaka.
Kamera
Toa ushirikiano
Kaka, zima kamera.
izimu hii. Kamera izimu, ushazingua.
Kwa hiyo mnatakaje?
kumkalisha mwanetu shida.
Kwa hiyo mnatakaje?
Ni
Na wewe zima kamera.
Kubali kama unamjua.
Anisikilize. Ah, no, sikia. Sikia.
Kubali kama unamjua.
Hebu acha hizo basi.
Kubali kama unamjua.
Hebu niachie.
wewe atakuja kuchomolea hela. Achana naye.
Sikia, no, sikia.
Kwanza
Sikia, no, sio kiivo. Subiri kwanza. Sikia kwanza, sio kiivo. Sio kiivo. Sikia. Sio, subiri. Unaondoka ndio, subiri kwanza. Bora langu wewe mwizi au si?
Niachie. Mimi sio mwizi.
Sasa
Hebu niachie.
Sasa
sister, sister, sikiliza kwanza.
Sasa nini lakini?
sikia, njoo kwanza, njoo kwanza
Hebu niache.
Sikiliza kwanza basi.
tuongee.
kisha mtu wa kike huyo atakuja kuibia.
Njoo tuongee. Sisi tunaongea tu.
Zompa mwache aende.
Weka begi la hela pembeni.
Mwache aende. Acha aende.
Ah, hebu njoo mchukue mwanangu, njoo mchukue. Mchukue.
Dada mzuri kabisa, mrembo tapeli.
Yaani wadada piskali mjini afu ndo matapeli.
Mzuri kabisa tapeli, angalia na shepu mrefu.
Ah, waogopa sana matapeli wanangu.
Mzuri
Mwangalie dada jinsi alivyo. Mrefu, mzuri, afu ndo tapeli.
tapeli. Ah! Anapo kunaweza kumzomea huyo, ningemzomea huyo.
Mimi sijategemea, mimi nilitegemea mwanangu watu rudi ndani, sema watu wanatuchoa.
Sasa
Njoo.
kwa jamani namsaidiaje Zompa?
Mimi wasikia? Wasikia mwanangu Ford? Wasikia? Mwanangu. Ah. Yule demu kwa jinsi nilivyomuona, umeona macho yake yako kwa makavu. Sijategemea mwanangu kwa muonekano wake mwanangu afanani na kufanya tukio kama lile pale. Ila mwanangu usiwaze. Kwa sababu ushaamua kuforget. Usiwaze. Sisi mwanangu tutashirikiana na wewe katika kila hatua, katika kila hatua sitakusupport.
Sasa tusimwache kwenye haya maisha.
Na pale kwenye makopo mwanangu, ikiwezekana unaweza ukaacha.
Pale tunaondoka, pale acha.
Pale ondoka pale. Nasoma.
Sisi tutajua tunastandia vipi.
Pale ondoka mwanangu, kuna mishe kibao, sitakuforce hapo kwenye kuna supermarket fulani kwa tafuta watu. Mimi nitaenda kuongea na ule msela, unaweza ukaenda ukajishikiza pale. Kipindi tunafuatilia masuala mengine, ila mimi nitakusupport mwanangu katika kila kona mwanangu, tutashirikiana.
Mimi nitakaa naye mtaani kama vipi, unaona?
Utaingia mtaani kwa kina huyo pale marumu kibao utaishi.
On time on time nini tutajua tunafanyaje.
Shansoma. Kwa mwanangu wewe forget.
Hata mimi ndo huyu huyu mimi kumfananisha, mimi nimfananishe mwanamke mimi.
Haya mambo yapo kaka mjini. Wewe sio wa kwanza mwanangu. Ila kikubwa tu hela zinatafutwa. Kwa mwanangu wewe forget.
Fresh fresh.
Ehe, na tutajua tunafanyaje mwanangu.
Sasa tupike sawa, ni kila kitu. Yaani jamaa tu marudi kule maisha yake fulani hata kama kawaida, lakini
Ya, tutamsupport mwanangu.
uhakika.
Mimi najua situation ambayo unapitia mwanangu. Kwani mimi nikijaribu kukaa kwenye nafasi yako, najua wangu jinsi gani ambavyo najisikia, usiwaze haya maisha na kila kitu kitakasa.
Poa.
Waza hilo ukimwona mimi wadada zetu mjini mwanangu, mwana mbaya mwanangu.
Naona bwana.
Ah, mtoto mzuri.
Ndio tuishi nao. Sema mwamba akosei tena, ashaelewa mazingira.
Eh?
Ashaelewa hata kosea tena.
Na kuhusu kwa maana hii issue ambayo tumeifanya leo, kuna watu wengine ambao wako mkoani pia, mradi wasiumie na hivi vitu.
Kwa mnaokuja jamani, mnatoka mkoani mnakuja Dar.
Oh, wewe ni makini.
Msije kiboya jamani. Huku kuna wadada matapeli.
Wewe ni makini. Wadada kama Sabra wako kama 100.
Sasa sikizeni wanangu, tushikeni hivi chini.
Mtu chini.
Tuondokee huko.
Hizi kila mtu kachanganyikiwa.
Ah, mwanangu Lizi wengi, wezi wengi.
Da, wa mwanangu Ford.
Yaani dada kampa precaution kwamba Huku sijui kuna nini.
Mimi nicho nakitaka, unasikia?
Sijui kuna nini.
Nicho nakitaka. Sisi hatuna ushahidi na yule umeona kama vile anasema hakujui.
Dada kamtisha mshikaji kwamba huku usije.
Unasikia sti?
Sawa?
Somona demo anavyosema mshikaji amjui.
Eh.
Macho makavu. Ina maana anaamini hakuna ushahidi. Tutokee hapa. Anaamini hakuna ushahidi wa kumkamata yeye.
Eh, sure.
Sasa so alikuwa kwa ghetto. Umeona? Kipindi wanafanya mazingira walikuwa kwa wapi? Walikuwa kwa ghetto na anaamini hakuna ushahidi wowote kwamba yeye amefanya,
Wanafanya ghetto kwa labda mauzafu mahusiano, isho mahusiano waga kwenye hela waga hadi watu hadi na
hamna ushahidi wowote wa kusema kwamba ile tukio kafanya. Ushasoma? Ndio maana anakana kwamba fanya nini? Oh, mjui. Sio naelewa mwanangu.
sure.
Sasa mimi nasemaje? Wewe mwanangu forget. Watu teremkia hapa.
Wewe lift kwanza mwanetu kidogo enjoy.
Eh, njoo tupitie hapa mwanangu.
Eh?
Tupite hapa tushuke chini.
Pita hapo mwanetu hata kuenjoy kwanza.
Ah! Ila mwanangu, wewe usiwaze mwanangu, Mungu yupo. Transoma.
Tabora zipo hizo Tabora.
Wenzetu mwanangu, si unajua kupita hapa?
Tabora zipo.
Eh, wewe mjanja mwanangu.
Eh, mwanetu kaingia
Wewe mjanja. Poa basi, poa mwanangu, watu tupite pale kwa China kidogo. Tutajua tunafanyaje mwanangu, au unasemaje?
Amen.
Kutokana na situation jinsi ilivyokaa. Basi poa mwanangu, tuvunja.
Eh, vunja.
Vunja mwanangu.
Nzuri sana. Ila sasa ngija si madhehebu yenu hayo mnakuwa mnajua. Bado tu pale mbele anakula divai. Divai pombe.